Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Shamra shamra nchini Zambia ni jaribio lake la sita, na sasa mgombea wa upinzani Hakainde Hichilema athibitishwa kuwa rais mpya wa nchi hiyo. Watu zaidi ya 1000 wamekufa kutokana na tetemeko kubwa la ardhi lililoikumba Haiti siku ya Jumamosi, na wengine wengi wakihofiwa kukwama kwenye vifusi. Taliban sasa yaidhibiti Afghanistan ikiwemo mji mkuu Kabul, huku ikisababisha tafrani watu wakikimbia kwa minajili ya kujinusuru. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Rais wa Zambia Edgar Lungu amekubali kushindwa katika uchaguzi uliofanyika wiki iliyopita na kumpongeza anayechukua nafasi yake Bwana Hakainde Hichilema ambaye ameshinda kwa asilimia kubwa. Maelfu ya watu wanaunga mkono upinzani wameonekana kusherehekea katika mitaa ya mji mkuu wa nchi hiyo Lusaka, baada ya tume ya uchaguzi nchini humo kutangaza rasmi kuwa Bwana Hichilema ndiye mshindi wa uchaguzi huo mapema leo. Hii ilikuwa ni mara yake ya sita kugombea kiti cha urais. Awali Bwana Lungu alidai kuwa uchaguzi huo haukuwa wa haki na wazi. Elizabeth Kazibure ana maelezo zaidi.
Raia wa Zambia wameamua.
Ninatangaza rasmi kuwa Hakainde Hichilema ndiye rais mteule wa Zambia leo tarehe 16 mwezi Agosti mwaka 2021.
Kiongozi wa upinzani Hakainde Hichilema ameibuka mshindi wa uchaguzi huu kwa kura nyingi sana na kumshinda mshindani wake wa muda mrefu, rais wa zamani Bwana Edgar Lungu, ambaye uongozi wake wa miaka 6 uliogubikwa na ukosefu wa demokrasia, mdororo wa uchumi na deni kubwa la taifa. Uchaguzi huu uliigawanya nchi hii kati ya jamii na wenye rangi mbalimbali, lakini katika hotuba yake Bwana Hichilema alitoa ujumbe wa upatanisho.
For those that voted for us and those that did not vote for us.
Kwa wale waliotupigia kura na kwa wale ambao hamkutupigia kura, wote mtathaminiwa kwa usawa.
That's important to us.
Kura nyingi za vijana ziliambatanishwa na nia yao ya kutaka mabadiliko na kutuma ujumbe mzito kwa kumkataa Bwana Lungu katika upigaji kura. Na sasa wanautazama utawala mpya ili kuwafungulia maisha bora.
I know he's going to do something for the youths.
Najua anaenda kufanya kitu kizuri kwa vijana kwa sababu utawala uliopita haukuwajali vijana. Ni kitu kibaya sana. Ilikuwa inajijali yenyewe tu.
Just looking up to themselves.
I'm very excited.
Nina shauku kubwa sana. Hakika watu wamezungumza.
The will of the people. I mean, the people have spoken.
Hapo awali rais anayeondoka madarakani Bwana Edgar Lungu alidai kuwa uchaguzi huo haukuwa wa wazi na wa haki baada ya matokeo kuonesha amepoteza kura nyingi katika maeneo ambayo yalikuwa yakimuunga mkono huko nyuma. Leo hii alishawishika kukubali kushindwa na kufanikiwa katika mtihani wa kidemokrasia kama ilivyokuwa kwa watangulizi wake.
I will comply.
Ninakubali kuachia madaraka kwa amani. Ningependa kutoa pongezi kwa kaka yangu rais mteule Mheshimiwa Hakainde Hichilema.
I would therefore like to congratulate my brother, the President-elect, His Excellency Mr. Hakainde Hichilema.
Kama rais wa saba wa Zambia, Hakainde Hichilema anakabiliwa na matarajio makubwa kutoka kwa watu wake. Juu ya orodha ni kazi kubwa ya kujenga tena uchumi mbaya wa nchi hiyo na kuhakikisha kuwa raia wa Zambia wanaweza kumudu bei za chakula, kwani bei zimepanda kwa asilimia kubwa, na pia kuandaa mazingira mazuri ya upatikanaji wa ajira. Elizabeth Kazibure, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa Malaysia Muhyiddin Yassin amejiuzulu baada ya kushindwa kwa viti vingi bungeni. Baraza lake pia limejiuzulu. Ni matokeo ya miezi kadhaa ya kisiasa yaliyofanya mshirika wake kujitoa katika kusaidia mashtaka dhidi ya rushwa kwa baadhi ya wanasiasa. Bado haijajulikana atakayerithi kiti chake. Majeshi ya Israeli yameripotiwa kuua takriban raia wanne wa Palestina katika kufyatuliana risasi kwenye mji wa Jenin. Polisi imesema jaribio la siri la kumkamata mpiganaji halikufanikiwa kwani walishambuliwa, ingawa hakukuwa na majeruhi kwa upande wa Waisraeli. Vyanzo vya Palestina vimesema harakati hizo zilifanyika katika kambi ya wakimbizi ya Jenin. Katika wiki za karibuni kumekuwepo na migongano kadhaa baina ya pande hizo mbili. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesema hivi karibuni vikosi maalum vya Marekani vitaingia mashariki mwa nchi hiyo kusaidia kupambana na wapiganaji wa Kiislamu. Amesema watalisaidia jeshi la Kongo katika kampeni yake dhidi ya waasi wa ADF. Watawashauri walinzi wa hifadhi za wanyama huko Virunga na Garamba ambazo ni maficho ya wapiganaji. Idadi ya vifo imeongezeka sana kutokana na tetemeko kubwa la ardhi lililoikumba Haiti Jumamosi. Watu karibu 1300 inajulikana sasa wamekufa. Wengine zaidi wanahofiwa kukwama chini ya vifusi vya majengo yaliyosambaratika. Kitovu cha tetemeko hili kubwa kiko umbali wa kilomita 150 kusini magharibi mwa mji mkuu Port-au-Prince. Hospitali katika eneo hilo zimejaa na zinajikusuru kumudu idadi ya majeruhi iliyoongezeka karibu mara mbili na kufikia watu 6,000. Matabibu wanapelekwa kutoka Kuba na Ecuador huku kukiwepo na wasiwasi juu ya kukaribia kwa dhoruba kali. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Zimekuwa ni saa 48 za mateketezo makubwa ya eneo hili masikini la kusini magharibi mwa nchi. Tetemeko lilitokea asubuhi wakati wengi walikuwa ndio kwanza wanaamka. Liyagonga vibaya makanisa, mahoteli na majumba ya watu. Ardhi ilitetemeka sana na majengo yalijiporomokea yenyewe na wakati mwingine yaliyoporomokea watu. Ziligeuka kuwa mitego ya vifo.
Tuna wagonjwa wengi waliokuwa wagonjwa wa kihoro. Tunazungumzia kuhusu wagonjwa waliovunjika viungo na kupasuliwa, hilo ni moja. Kwa hiyo ni lazima washughulikiwe haraka. Baadhi yao waliwajibika kuhamishwa na kuondolewa katika eneo lao na kupelekwa kwenye huduma maalum zaidi mjini Port-au-Prince na kwengineko.
Tetemeko lilikuwa kubwa kuliko lile lililokumba mji mkuu wa Haiti miaka 11 iliyopita, ambalo liliua watu karibu 300,000. Tetemeko hili haliwezi kushindana na idadi hiyo ya vifo, lakini kuna hofu za kutokea maelfu ya vifo. Njia ya kwenda katika maeneo yaliyoathiriwa kutokea mji mkuu wa Haiti ni barabara ya hatari inayodhibitiwa na magenge ya majambazi. Wananchi wengi wa Haiti nao pia wana wasiwasi na msaada wa kimataifa baada ya fedha nyingi mwaka 2010 kutumiwa vibaya. Chama Omari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Na sasa tuelekee nchini Afghanistan ambapo taswira ni ya vurumai, wasiwasi na watu walio tayari kufa kupona kutoroka nchi yao. Ndio hali katika uwanja wa ndege wa Kabul baada ya kupata ushindi wa kipekee kwa wapiganaji wa Taliban walioudhibiti mji mkuu Kabul katika muda wa chini ya wiki mbili. Kurejea kwao ni baada ya miaka 20, vifo vya maelfu ya watu na matrilioni ya dola zimetumika kuwaondoa. Rais Ashraf Ghani ametoweka. Mwelekeo ni upi kwa raia wa Afghanistan? Jumuiya ya kimataifa sasa imetoa wito kwa Taliban kuhakikisha kuwepo usalama wa watu na mali. Esther Kahumbi anaarifu.
Katika uwanja wa ndege wa Kabul, hali ya kukata tamaa hapa imefikia viwango hatari. Ndege ya Marekani inayotumika kwa usafirishaji leo asubuhi ikifumaniwa na raia wa Afghan wanaojaribu kuitoroka nchi yao. Hatimaye ndege inapaa. Dakika chache baadaye, huku ikiendelea kupaa, inaonekana kuna watu wawili walioanguka chini. Maelfu ya wanajeshi wa Marekani na Uingereza wametumwa kulinda uwanja wa ndege ambapo sasa ni vurumai tele.
Ndege moja ya Afghani inashindwa kuondoka huku halaiki ya watu wakijaribu kuifikia. Nje ya lango kuu, milio ya risasi inasikika huku mkurupuko ulioanza jana ukiendelea. Watu wawili wamekufa katika uwanja huu leo na pengine idadi hiyo ikawa juu zaidi. Tofauti iliyoje na eneo lililo salama la nchi hiyo ambalo sasa ni mahame. Lilikuwa eneo la ofisi za serikali na ubalozi wa nchi tofauti, lakini sasa ni mahame ila kwa wapiganaji wachache wa Taliban. Katika ujumbe kwenye mitandao ya kijamii kutoka makao yao makuu ya kisiasa nchini Qatar, mwanzilishi mwenza wa Taliban Abdul Ghani Baradar aliwashinikiza wapiganaji wake kuendeleza nidhamu. Sasa lazima tuonyeshe kuwa tunaweza kuihudumia nchi yetu, alisema.
We want an Afghan inclusive.
Tunataka serikali inayohusisha makundi yote ya Kiislamu Afghani. Kwa hilo tunamaanisha kwamba raia wote wa Afghani watahusika katika serikali, na bila shaka itahitaji muda zaidi wa mazungumzo.
Ni nyakati za wasiwasi kwa watu wa Kabul. Hawajui nia ya viongozi wao wapya. Hawajui maisha yao yatakuwaje. Kuna baadhi wanashaka kwamba Taliban wanaweza kuaminika.
Wanachosema bila shaka ni kuwa wanatafuta kutambulika na nchi hizi zingine, kukubalika kama serikali ya Afghanistan. Lakini wakati huo huo wanafanya nini? Aidha hawana udhibiti wa wapiganaji wao au wanataka kutambulika lakini hawataki kufanya kazi inayotakiwa ili kufanikisha hilo. Mashirika ya msaada ambayo Waafghan wengi wanategemea pia hayana uhakika. UNICEF imekuwepo Afghanistan kwa miongo ikisaidia elimu na afya.
We will be continuing our work.
Tutaendelea na kazi yetu. Taliban wametuuliza tusiondoke. Wanaelewa umuhimu wa kazi yetu. Wanaelewa sisi hatujihusishi na siasa. Wametuomba tusimamishe shughuli zetu kwa muda huku wakifanya mazungumzo na kuhakikisha wanaelewa sababu ya UNICEF kuwepo hapa na kwamba wafanyikazi wetu watakuwa salama.
Waafghan wameshuhudia mabadiliko mengi, wamekumbana na matukio mengi ya kusababisha kiwewe, na huu ni wakati mwingine sawia. Utakuwa na maana gani kwa wanaoondoka na watakaosalia? Esther Kahumbi, BBC.
China inasema iko tayari kuwa na uhusiano wa kirafiki na Taliban. Urusi imesema balozi wake atakutana na Taliban siku ya Jumanne na kuamua kama waitambue serikali mpya au la, ikitegemea mwenendo wake. Nchini Marekani, kiongozi wa Senate wa chama cha Republican Mitch McConnell amemlaumu Rais Biden kwa kile alichokitaja kuwa fedheha ya kushindwa kwa uongozi wa Marekani nchini Afghanistan. Kwa upande wa Marekani, hali ilivyo nchini Marekani hivi sasa inaashiria mwisho wa enzi ambayo ilianza miongo miwili kamili wakati wa mashambulio ya Septemba 11. Tunaangazia matukio haya yanamaanisha nini kwa utawala wa Biden. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Kwa kipindi cha miaka mingi sana na kwa gharama ya mabilioni nyingi ya dola, Marekani iliwapa mafunzo na silaha wanajeshi wa Afghanistan ili kuwa tayari kuchukua udhibiti wa nchi yao. Lakini mambo hayakwenda hivyo kabisa, na jambo hili ni moja ya mengi ambayo hayakushughulikiwa vilivyo na utawala wa Biden katika kipindi cha wiki za hivi karibuni. Mwanasiasa mwenye cheo kikubwa anajaribu kutuliza hali ya mambo.
Kitu ambacho tunakilenga kwa sasa ni kuhakikisha kuwa tunaondoa watu wetu na kuwapeleka pahala salama, na kwamba tutafanya kitu cha haki kwa watu ambao wamekuwa nasi nchini Afghanistan miaka yote hii, wakiwemo Waafghani ambao wamekuwa wakifanya kazi katika ubalozi wetu, pia waliokuwa wakifanya kazi kwa ajili ya jeshi letu.
Jaribio la Marekani la kutaka kuweka kwa demokrasia huria nchini Afghanistan sasa ndio limeshatoweka. Juhudi za Marekani za kuweka asasi za kiraia mjini Kabul na kwengineko pia nazo hazifai tena. Na utabiri aliyoutoa Joe Biden wiki 5 zilizopita kuwa kila kitu kitakuwa sawa ndio haijakuwa hivyo.
Kwanza kabisa, mpango wetu bado sio kama umeshindikana. Hivyo suala sasa ni kwamba je, wanakwenda wapi kutokea hapa wakati jopo bado liko nje?
Sera ya kuondolewa kwa wanajeshi kutoka Afghanistan ilianzishwa wakati wa utawala wa Trump na imeungwa mkono na Joe Biden ambaye alikuwa Camp David jana akipewa taarifa na maafisa wake.
Sera hii ya nchi za nje inapendelewa na wawili hawa.
Kile tunachokiangalia hivi sasa nchini Afghanistan ni kwamba itakuwaje wakati Marekani ikijiondoa kutoka nchi mbalimbali duniani. Hivyo kila mtu ambaye amekuwa akisema Marekani inahitaji kujiondoa litakuwa funzo kuhusu jambo hili linamaanisha nini.
Tukio la kugutusha kabisa la kushindwa kwa jeshi la Marekani lionekana katika picha hizi zinazoonyesha wakati ule ambao helikopta yake ya mwisho ilipoonekana ikiondoka kutoka katika paa la ubalozi wa Marekani mjini Saigon wakati wa mwisho wa vita vya Vietnam. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa, na pia Dira ya Dunia redio kila jioni saa 12:30 za Afrika Mashariki. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na tukiwa kule kule Afghanistan, hebu tuangalie Wataliban ni watu wa aina gani? Wataliban au wanafunzi kwa lugha yao ya Pashtu waliibuka miaka ya 90 nchini Saudi Arabia wakichangia seminari za kidini kaskazini mwa Pakistan kutokana na kujitoa kwa kundi la Kisovieti nchini Afghanistan, hayati Mullah Muhammad akiwa kiongozi wao wa mapambano. Wakiwa katika ngome yao iliyopo kusini magharibi mwa Afghanistan, Wataliban waliongeza ushawishi wao kama sasa kwa kuchukua miji mikuu ya mikoa kwa mfuatano kabla ya kumtoa madarakani Rais Burhanuddin Rabbani huko Kabul. Kufikia mwaka 98, Wataliban walifanikiwa kutawala Afghanistan kwa asilimia 90. Baada ya mashambulio ya jengo la kituo cha biashara Septemba 11 mwaka 2001 jijini New York, Wataliban walituhumiwa kuwapa ulinzi washukiwa wakuu akiwemo Osama bin Laden na kundi lake la Al-Qaeda. Baada ya Marekani kuingilia kati na Wataliban kufukuzwa huku Mullah Omar na Bin Laden kutoroka, viongozi wengi wa Wataliban walikimbilia jiji la Quetta nchini Pakistan ambako walianza kufufua kundi lao Afghanistan. Hata hivyo, Bin Laden aliuawa na majeshi maalum ya Marekani mwaka 2011 nchini Pakistan. Na basi kujadili zaidi suala hilo tunaungana na mchambuzi wetu wa siasa za Mashariki ya Kati Ahmed Rajab akiwa eneo la Southgate kaskazini mwa London. Karibu sana Ahmed. Mara ya mwisho tulipozungumza, nadhani hatukutarajia kwamba Taliban wangedhibiti Kabul kwa kasi namna hii, sio?
Sio kwa kasi namna hivi, lakini tulisema kwamba hawatoingia na kushambulia kivita, yaani hawatauteka mji huo kivita. Wangehiari wafanye mashauriano na wapatane na serikali ya Ashraf Ghani, ndipo halafu waingie katika mji wa Kabul. Lakini inavyoonekana baada ya Ashraf Ghani kutoroka kutoka Kabul, wakaona kwamba ndo ameshajiuzulu, kwa sababu kujiuzulu kwake ilikuwa ni moja ya matakwa yao makuu, kwamba lazima ajiuzulu kabla ya kuendelea na mipango yao ya kupatana kwa kujenga Afghanistan mpya.
Kumzungumzia Rais Ghani, ndo kama ulivyosema amekimbia nchi yake na kati yeye ndo amiri jeshi mkuu. Wengine watajiuliza kulikuwepo na serikali kweli Afghanistan au ulikuwa uvamizi zaidi wa Marekani tu?
Serikali ilikuwepo, lakini serikali yenyewe ilikuwa ndo hivyo ikishikiliwa na Marekani, kwa sababu Marekani kama unavyoona, baada ya kuondosha majeshi yake, hali majeshi ambayo yalikuwa akifunzwa akipatiwa mafunzo na majeshi ya Kimarekani, majeshi hayo yalikuwa yameonekana hayafai chochote kile, na ndipo wanajeshi au wapiganaji wa Taliban wakaweza kuingia kwa haraka na kuiteka miji moja baada ya moja hadi kufika Kabul na hatimaye kuingia jana na kuteka hata ikulu ya Rais Ghani.
Sasa kukaa miaka yote hiyo, Marekani imekaa takriban miaka 20 kama sijakosea na Uingereza. Sasa wamefaidika nini? Wamesaidia nini?
Si Marekani na Uingereza tu, pia kuna majeshi yalikuwa ya NATO, nchi kama za Ujerumani, Denmark na nchi nyingine za Ulaya pia zilikuwa na wanajeshi wao na zana nzito nzito za kijeshi, na Marekani imetumia kama dola za Kimarekani bilioni 144 katika muda huo wa miaka 20, lakini yote hayo yamekwenda patupu, na kama watu wamekuwa wakisema kwamba Marekani itakuja kuaibika kama ilivyokuwa imeaibika wakati wa mapigano ya kuvamia au ya kuteka mji wa Saigon katika Vietnam Kusini katika mwaka wa 75.
Kwa hiyo wao wakati walivyokuwa wanawapa mafunzo, kwa akili yao walikuwa wanaona hawa wameshawiva, sio wanaweza kupambana na Taliban.
Ndivyo, na nafikiri Wamarekani walikuwa hawajaelewa ile jamii ya Afghanistan ilivyo na hawajawathamini wapiganaji wa Taliban. Lakini juu ya yote hayo tunayosema, vile vile kuna mimi mwenyewe binafsi natia shaka kwamba lazima kulikuwa na mapatano baina ya Marekani na Taliban, ndio maana tukaona kwamba mashambulizi yao yamepata ufanisi wa haraka sana na umekwenda mambo mbio mbio kama tulivyoona hivi sasa.
Taliban wamedai kwamba hawataki kumwaga damu na pia wameahidi kuwa wasichana wataenda shule kama kawaida na kadhalika. Unahisi wanaweza kuaminika kweli?
Nafikiri kutokana na ile dhana nilionayo kwamba kulikuwa na mapatano ya aina fulani kati yao na Marekani, nadhani kwamba watataka kuonesha kwamba wamebadilika, kwamba wamejifunza kutokana na makosa waliyofanya katika muhula wa mwanzo wa utawala katika miaka 90, ambapo wakionekana kwamba ni watu wakatili, ni watu ambao wapinga maendeleo, watu wenye kufuata sera au miendo ya maisha ya watu wenye kuishi katika mapango. Lakini hivi sasa wanasema kwamba wamebadilika na kwamba wanataka makundi mengine yaingie katika serikali ya mpito itakayoongoza Afghanistan mpya.
Awali kama ulisikia kwenye taarifa kwamba China tayari imeshatangaza kwamba inataka kushirikiana na Taliban, hilo halishangazi kidogo?
Halishangazi kwa sababu China inaonekana kwamba imekuwa na mahusiano nayo na hayo makundi yaliyoko huko, na hasa kundi la Taliban, na ina maslahi yake ya kiuchumi makubwa sana katika si Afghanistan tu, lakini katika eneo zima linalopakana na Afghanistan, nchi za Tajikistan, Uzbekistan na Pakistan yenyewe vile vile. Kwa hivyo msimamo wake haushangazi, na hata Warusi tutaona kwamba baadaye watakuja kuwatambua, ingawa kwa sasa wanasema kwamba wanaona kwamba Taliban ni kundi la magaidi, ingawa wanashirikiana nao, yani wana mahusiano ya aina fulani, si kama nchi nyingine ambazo hazijatambua na zimekata mahusiano.
Kwa kifupi tu, Marekani unahisi wana namna yoyote ya kuweza kurekebisha jambo ambalo wamelifanya miaka 20 iliyopita?
Sidhani hivi sasa nafikiri lililobaki ni kuwashawishi Taliban wafanye wanavyoahidi kufanya, yani kuwashirikisha makundi mengine, kwa sababu kundi la Taliban ni kundi la kabila la Wapashtun, ndio wengi katika kundi hilo. Kuna makabila mengi sana katika Afghanistan, kuna Watajik, kuna Wauzbek, kuna Wahazara na kuna vile vile Mabulushi, kuna madhehebu ya Shia, madhehebu ya Sunni, na ni muhimu kwamba makundi yote hayo, madhehebu yote hayo yawe pamoja ili kuonyesha kwamba ni serikali ya umoja wa kitaifa itakayoundwa.
Naam. Shukran. Naam. Shukran sana. Ni Ahmed Rajab huyo mchambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati na Afrika kwa ujumla. Na kwa habari hizo basi hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.